Priska, ndo ninachokisema ni kwamba kama tunatakiwa kumwonea huruma Haji, kama inapaswa tuseme kitu kwa ajili ya Haji, tunapaswa kusema tu review mfumo wa TFF.
Wakati
Ndio maana mwanzo nikasema hii kamati ya maadili ya TFF hii itasave interest za shirikisho moja kwa moja. Kitu chochote kikiwa chini ya secretariat, mimi Priska ukiniajiri sehemu, ukinipa kazi, ukaniambia bana nakupa hapa simamia, alafu leo hii Priva bana unakuja unaniambia bana Priva kanipiga kibao bana, hata kama hutoleta shtaka kwangu, nasema boss kapigwa kibao na Priva, tunaanza sasa hapo. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tuta save interest za shirikisho, lakini hatuto save interest za wadau wa shirikisho. Nachokisema ni kwamba kuwe na fair ground ya judgment yoyote inayofanyika, lakini judgment hii hatuwezi kuipata chini ya kamati ya maadili ambayo kama itaendelea kuwa chini ya mwamvuli wa secretariat. The same case tunapozungumza hapa kwamba kuna kamati ya waamuzi na chama cha waamuzi. Kamati ya waamuzi ina nguvu kuliko chama cha waamuzi, na kamati iko TFF. Ndio always tunasema hapa. Kwa hiyo ikitokea sasa kwamba okay, Haji kashachukua miwili, it's okay. Yani Haji akichukua miwili it's okay, kwa sababu wapo wenzake pia ambao wanatumikia adhabu zao. Lakini sasa nini kifanyike? Hatupaswi kusema TFF imuonee huruma Haji. Inapaswa kusema TFF tu review baadhi ya vitu kwenye mfumo wenu, kuwe na mwamvuli huru wa hiki chombo kusimamia maadili. Yani itokee kwamba okay, Haji wewe umeonekana umemsema vibaya rais. Rais, ilikuwaje na wewe? Maanake unamuita rais wa TFF, kamati inamuita, inamhoji na yeye.
Hivi.